Wachezaji wa Yanga sasa hivi kila idara ukiangalia ni wengi, afu wote ni wazuri. Kwa hiyo mwalimu aliwaangalia biashara, namna anavyocheza, namna anavyoshambulia nje ya uwanja. Umeona, baada ya kuwachunguza akaamua sasa niingie na mfumo gani. Ndio la kuwa na wachezaji wote wenye uwezo mkubwa. Kwa mfumo alioingia nao leo mwalimu ni tofauti kidogo na mechi zingine tatu za nyuma. Umeona viungo alioanza nao na mabeki leo kama tulivyoona Mwamnyeto alianzia benchi, katikati pale alianza Mauya na Khalid Aucho, alafu Yannick Bangala alirudi kucheza nyuma. Umeona eh? Kwa hiyo mfumo huo mwalimu yeye aliuamini, lakini baadaye akaja kuona kama haujafaa fulani hivi kama amesomana. Hii mechi ilikuwa kimbinu sana. Na ndio maana akaweza kufanya sabu ambayo itatupa ushindi na kweli tumefanikiwa. Ni comeback ya pili mfululizo kwenye ligi. Tulicheza na Tanzania Prison tukatanguliwa kufungwa goli kipindi cha kwanza. Si tukaja tukasawazisha na tukaongeza, na leo kimetokea kitu kama hicho hicho. Tumefungwa goli la mapema sana, lakini mwalimu akasoma mbinu za mpinzani wake, akaweza kuangalia wachezaji wake, akaona kuna wachezaji akaona ambao wanaweza wakatupa matokeo, wameingia, wameweza kufanya kazi nzuri. Tumeweza tena kuibuka na ushindi wa maana sana, kwa sababu tunazidi kwenda juu kileleni ambako kila mtu anatamani awe. Timu zote 16 kwenye ligi zinatamani kukaa kileleni.
Nje ya uwanja tumeona leo hii Farid Mussa ni kumlazi. Nje ya uwanja tumeona mchezaji ambaye mlimtambulisha amepunga mkono kwa mashabiki. Labda unadhani ni kiungo ambaye anaweza akaja kuleta mabadiliko kwa Yanga?
Ni fundi sana Salum Sure Boy Abubakar. Huyu ni mchezaji ambaye kila timu nafikiri Tanzania kwenye ligi kuu inatamani kuwa naye. Umeona? Kwa hiyo huyu anakuja kuongeza chachu kwenye safu ya pale ya kiungo, kwa sababu utakuwa na viungo sita kama sikosei. Kwa hiyo mwalimu yeye atakuwa anaangalia ni nani ambaye atakuwa anafaa kwa mchezo fulani.
Sana sana.
Umeelewa?
Sana.
Na hii itakwenda kupunguza matumizi kwa baadhi ya wachezaji. Kwa mfano Faisal Salum atakuwa amepata mbadala ambao Faisal anaweza kucheza na huyu nani Sure Boy anaweza kucheza 10, anaweza kucheza 8, anaweza kucheza 6. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri kwanza, ana uwezo mkubwa na ana morali pia, alafu ni mzoefu, anajua vizuri ligi. Kwa hiyo kwangu mimi nasema Yanga wamelamba dume. Huyu mchezaji atakuja kuongeza kitu kikubwa sana ndani ya timu yetu. Ni swala la muda tu ambalo linahitajika kwa Salum Abubakar Sure Boy.
Tulizungumza na kocha wa makipa tukamuuliza juu ya swala zima la kuondoka Djigui Diarra ambaye anakwenda kwenye timu ya taifa na huku anabaki Eric. Labda unadhani ni golikipa ambaye atakuwa anayafanya kama anayofanya na Diarra?
Kila mtu ana uwezo wake. Kila mtu ana uwezo wake, lakini pia itabidi tupate muda wa kumwangalia Eric Johora. Nina uhakika kabisa kama Eric Johora ana kitu cha ziada, naye lazima atakuwa anajifunza kwa blaza yake Diarra, kwamba sidhani kama atakuwa anakaa tu benchi afu afuatilii mwenzie anavyovifanya vitu. Kiufundi ile imemjenga, atakuwa amejifunza kwa muda mrefu na ni wakati wake sasa naye wa kuweza kuchukua ile mikoba alikuwa nayo nani Diarra mpaka pale atakaporudi, na mwalimu atajua, atakuwa anajua nani atamtumia, atamtumia Johora au atamtumia Diarra. Lakini naamini kabisa huyu kijana Eric Johora ni bonge moja la golikipa. Nakwambia ipo siku nitakuja kukukumbusha nilikwambia kwamba huyu ni golikipa mzuri. Yaani Yanga msimu huu kila sehemu tuko vizuri na kueleza, na nilishawahi kusema kwamba kuna timu itakuja kupigwa 9 kwa Mkapa. Sasa naona sasa hii plani tunayoenda nayo kuna mtu kweli inakaribia kabisa kwamba kuna mtu atakuja kula 9.